STV kwa ajili yako.
Mambo vipi mwanangu ambayo unatizama OSTV, ni time nzuri kabisa ya mchongo wa OS Entertainment kama kawis. For now dunia nzima imeweka jicho lake kuhusiana na swala zima la kuondoa au kudhibiti kirusi cha corona. Najua imekuwa ni janga kubwa sana, of course sasa hizi tuangalie tu jinsi gani ambavyo unaweza ukajikinga, jinsi gani ambavyo unaweza ukajiepusha na corona, kwa sababu imekuwa ni tishio kubwa sana. Chukua hiyo kama ulikuwa ufahamu. By the way, leo kupitia OS Entertainment, King Sule Mreno nimepiga story na moja ya wakongwe na wanaofahamu muziki wa Bongo Flava vizuri sana. Namzungumzia Master J, CEO wa MJ Record. Of course kuna tukio kubwa ambalo lilifanyika weekend hii ambayo tumeiacha hapa, swala zima la uzinduzi wa albamu ya Afro East yake Harmonize. Master J anafunguka kuhusiana na swala zima huu hapa uzinduzi wa album, lakini pia ukubwa wa albamu ya Harmonize. Watu wakongwe au wasanii wakongwe na hawa ambao wanakuja wanajifunza nini kupitia albamu ambayo ameizindua Harmonize ya Afro East.
Na no, album zinarudi sasa hivi. Hapa katikati zilipotea obviously. Na zilipotea kwa sababu zilikuwa hazilipi, umeelewa? Kwa ufupi, zamani kulikuwa hamna simu jamani. Naomba kwa wale vijana ambao wanatuliza waelewe kwamba kuna kipindi kulikuwaga hamna simu za mikononi, na nazungumzia tu 95 huko, umeelewa? Kwa hiyo kama wimbo unausikia redioni na ukitaka uwe nao wewe mkononi ni lazima ukanunue kanda kwa Wahindi, kama watu walikuwa wameshawahi kusikia, kwa sababu walikuwa wanasambaza kazi zetu ni Wahindi. So ile ilikuwa ni mmoja tu, Felician Muta, ndio huyo tunasema tunamuita FM, ndio akawa na bendi mpaka inaitwa FM Academia. Kwa hiyo simu zilivyokuja, tulivyoenda dijitali, sasa hivi ukiweka tu wimbo YouTube ujue kila mtu anao bure, kwa sababu YouTube unashusha tu, app zipo za kushusha video au audio bure kabisa. Kwa hiyo huu mfumo wa dijitali ndio ulikuja kuua soko la album dunia nzima, umeelewa? Na angalia Ulaya sasa hivi, tuseme Marekani, mtu anasherehekea kuuza nakala milioni 2, yani tena inamchukua karibu miezi na miezi, umeelewa? Mkumbuke zamani tulivyokuwa tuna mambo ya dijitali, kina Michael Jackson walikuwa wanauza zaidi ya nakala milioni 100. Unaona tofauti hiyo? Kwa sababu kulikuwa hamna njia nyingine ya kupata kazi ya msanii zaidi ya kununua album, umeelewa? Na hapa Tanzania ilikuwa hivyo hivyo. Sasa hivi hamna, ilivyofika sehemu kwamba mtu ukienda tu kwa watu kwenye vibanda ukimpa 2000 na flash, wewe unajua balaa lake. Ndio hivyo ndio vitu ambavyo vikaja vikaua soko la album, umeelewa? Sasa imefika sehemu wasanii wamepata njia nyingine za kupiga hela, sawa. Kwenye show msanii kulipa milioni 30 sasa hivi ni kitu cha kawaida, umeelewa?
Yeah.
Kutengeneza hela kama hiyo kwenye YouTube kwa mwezi sasa hivi ni kitu cha kawaida. Kwenye endorsement kupewa milioni 100 mpaka bilioni sasa hivi imekuwa vitu vya kawaida kwenye endorsement. Kwa hiyo sasa hivi msanii anaweza akafanya album akamudu hizo gharama, kwa sababu ana platform ambazo zitarudisha capital ambayo amewekeza kwenye album. Sijui kama umenielewa. Lakini kwenye mauzo haezi kusema tu atategemea mauzo, umenielewa? Kwa sababu hizi nyimbo akiziweka tu YouTube kila mtu anazo. Kwenye WhatsApp group huku tunapeana nyimbo sana, umenielewa? Kwa hiyo mauzo sasa hivi album hayatakuwa mazuri kama wasanii wa zamani, umenielewa? Lakini wasanii wa sasa hivi wana platform nyingine tatu kubwa tu za kupiga hela na kurudisha investment ya kutengeneza album. Kwa hiyo ndio maana unaona, mimi naona ndio maana sasa hivi wanaona kwamba tufanye, kwani hela itarudi, na zinarudi kweli. Kwa hiyo sasa hivi kwa hela ambayo wanatengeneza wasanii wanatakiwa kurudi kutengeneza album ili wafikishe kazi. Unajua album ni heshima, ni kitu ambacho hata pale Mungu anapokuita unaacha nyayo zako hapa duniani kwenye album. Kwa hiyo na mimi ningefurahi kuona wasanii wengi zaidi wanafanya album, kwa sababu ni heshima kubwa na ni msanii anaacha kumbukumbu kwenye jamii. Yeah.
Ukiachilia mbali uzinduzi wa albamu ya Harmonize ambapo Master J amefunguka vingi ambavyo umevisikia hapo. Master J ni miongoni mwa washikaji ambao mwaka 2020 wanasherekea miaka 25 ya MJ Record au wanafanya jubilee ya miaka 25 ya MJ Record. Na ukiangalia kupitia ukurasa wake wa Instagram utaona kuna baadhi ya ngoma ambazo zilifanya vizuri kipindi hicho, ambapo yeye mwenyewe alikuwa ni mtayarishaji akishirikiana na producers wengine kama kina Makochali na wengineo. Of course zile picha ambazo alikuwa anaposti yeye alikuwa anaashiria kitu gani na nini ambacho kinamaanisha kupitia hii hapa miaka 25 ya MJ Record.
Unajua mimi nimeanza kuziweka bro, nimeanza tu kuziweka zile nyimbo.
Ndiyo.
Nilikutana na vijana tu, unajua wakaniuliza hivi Master J, zaidi ya BSS wewe umeshawahi kuchangia nini hapa kwenye soko letu?
Unaona, kwa hiyo ni vijana hivi wa kama miaka 19 20. Basi nikarudi nyumbani, nakumbuka nilirudi nyumbani nikasema da, hili swali hili mbona kama dharau hii, lakini nikaja kukumbuka kwamba mimi nilivyokuwa nafanya kazi walikuwa hawajazaliwa, unaona, au hata vijana wa sasa hivi walikuwa ni wadogo. Kwa hiyo wao kuuliza swali kama hilo sio kwamba wananivunjia heshima, ni kweli hawana hiyo information, unaona. Ndio maana nikasema ngoja nianze tu. Nikakumbuka kwamba nikaweka post ya kwanza, niliriposti post ambayo aliweka Professor J, akaweka wimbo ambao walifanya kama Nani Blast. Kwa hiyo nikairetweet tu na mimi nikairepost sawa, lakini nikaja kuona hii sio njia mbaya, ngoja niweke na nyingine, umenielewa, ili niweke tu kumbukumbu kwa wale vijana ambao walikuwa hawajui mimi na studio yangu tumeshawahi kufanya kazi gani, niweke tu baadhi, kwa sababu naomba niseme ukweli, kazi ni nyingi sana. Album za bendi kuanzia FM Academia, Diamond Sound, Akudo Sound, Twanga Pepeta, Toti Bendi, Toti Taarab, Toti Kwaya. Kwaya ndo nimerekodi album za kwaya mpaka hata sijui nianzie wapi. Mheshimiwa Sugu kwenye albamu zake 10 au 11 mimi nimerekodi album 6. Umeona? Kwa hiyo yani kuna Mr. Paul, Lady Jaydee, kuna nikaona ngoja tu niweke baadhi kwa sababu siwezi kuweka zote na, yani naweza nikapost mpaka siku Mungu ananiita. Kazi ni nyingi sana. Lakini vile vile nikaja kugundua kumbe huu ni mwaka wa 25 tangia nimeanza kazi, kwa sababu mimi nilianza mwaka 1995. Yaani huo ndio mwaka ambao nilitengeneza wimbo wangu wa kwanza, nilifanya kazi na group inaitwa The Diplomat. Yaani ilikuwa 95 ndio wimbo wangu wa kwanza nilitengeneza hapa Tanzania na ukarushwa kwenye FM station. FM station ilikuwa ni moja tu kipindi hicho. Ndio maana nahesabu wimbo huo, lakini nilishaanza kufanya kazi tangia 93. Lakini mimi nahesabu ile kazi ya kwanza ambayo imeruka kwenye media. Ndio maana nikasema 95. Yeah. Kumbe hata wewe ulikuwa bado bro. Sasa nilipokuwa na posti kwenye comments ndo naona wale watu ambao walikuwa ni fans wa kazi zangu kipindi hicho wakasema bwana, basi kusherehekea birthday hata tuletee katua miji kadhaa tutakusapoti kwa sababu sisi wenyewe utatukumbusha mbali. Ndo sasa hivi sasa nimeanza kidogo, nimeanza kufuatilia utaratibu wa kufanya katua kwa ajili ya wale watu fulani. Unajua vijana wa sasa hivi hawatakuwa hawaelewi hizi kazi, umenielewa? Lakini wale ambao walikuwepo kipindi kile ndo I'm hoping kwamba tuwaburudishe wao. Wengi wamefurahi sana, wanasema nyimbo zinawakumbusha mbali, wangependa tena kujumuika na hao wasanii ambao walikuwa fans wao kuanzia kipindi hicho.
Master kanyoa nywele saizi, katoa rasta zote zile pale. Nini anachokimaanisha Master J?
Na mipango yangu tu mwaka huu bwana. Kwa hiyo ilikuwa inahitaji nifanye hivyo. Siwezi kuiongelea sasa hivi, lakini inshallah Mungu atupe uhai, itaonekana.
Right, ni mchongo wa OS Entertainment na King Sule Mreno. Cha msingi ni kwamba endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube kupata more details kuhusiana na entertainment kibao, lakini nikukumbushe tu kwamba mchongo kujilinda na kirusi cha corona. Umeona bwana, hivyo yani medanje like that.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.